Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Damas Ndumbaro, mbunge, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge, waziri wa mawasiliano, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Tambua uwepo wa Major Romani, Air Force Commander, lakini majenerali wote mliopo hapa, mliopo kazini na mliostaafu. Pekee nitambue uwepo wa mwenyekiti Mr. Kasiga, mwenyekiti wa TGU. Sambamba na hilo, ni muhimu nitambue pia uwepo wa Rais Bi Queen Siraki, Rais wa TLGU. Pekee nitambue uwepo wa mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa Vodacom Bi Hilda, lakini washiriki wote wa mashindano haya, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na kwa mara nyingine Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa sababu moja tu, kutoa salamu za mlezi wa klabu ya gofu ya Lugalo ambaye ni Jenerali Jacob John Mkunda. Na kwa hiyo ridhia nisiseme ya kwangu, niseme yale niliyoelekezwa kusema, na kwa bahati nzuri yako machache. La kwanza, anakushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kuwepo hapa leo kwa ajili ya ufungaji wa mashindano haya, na anatambua wewe ni mchezaji mzuri wa golf na kwa nyakati tofauti umekuwa ukishiriki kucheza golf hapa. Na kipindi hiki kutokana na ratiba za kubana, lakini umepata fursa ya kushiriki kwa muda mfupi. Kinatambua pia uwepo wa Mheshimiwa Nape, waziri wetu ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ambaye jana alikuwepo hapa katika uzinduzi wa mashindano haya. Anatambua kwa kazi za serikali ratiba yenu ni ngumu, lakini mmetenga muda na kuheshimisha mashindano haya katika hatua hii ya hapa inayofanyika yanayokamilishwa hapa Lugalo Golf Club. La pili alielekeza kusema ni kuwapongeza washiriki wote waliopata fursa ya kushiriki kwenye tour hii. Muda mfupi baadaye washindi watatajwa, lakini kwa minajili ya michezo wote tupata fursa ya kushiriki ni washindi, na nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa majeshi kuwapongezeni wote, hongereni sana. Mkuu wa majeshi anatambua kazi kubwa inayofanywa na wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo katika kukuza michezo, na anapongeza jitihada zilizofikiwa kuhakikisha kwamba Tanzania pamoja na nchi nyingine zinashiriki katika kuandaa AFCON 2027. Na Mheshimiwa Waziri, pokea salamu hizo za pongezi za mkuu wa majeshi kwa niaba ya serikali. Lakini kipekee anatambua ushiriki wa wizara katika kukuza michezo mingine ikiwemo mchezo wa gofu. Na katika azma hiyo pia nitumie fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa TGU na TLGU kwa hatua mbalimbali ambazo mmechukua kufikisha mchezo wa gofu hapa ulipofika. Kwa Watanzania wenzangu ni mashahidi, gofu haukuwa mchezo maarufu siku si nyingi zilizopita, lakini uwepo wa kadamnasi hii, lakini uwepo wa washiriki katika mchezo huu katika siku mbili takriban watu 200 ni kuthibitisha kwamba tunapiga hatua, tunapiga hatua kwa haraka sana, na nipongeze vyama vyote viwili ambavyo vinasimamia mchezo wa gofu hapa Tanzania. Hongereni sana.
Mkuu wa majeshi alipanga kuwepo siku ya leo hapa na alipanga kutumia platform hii, Mheshimiwa Waziri, kupongeza timu ya Lugalo kwa kushiriki kwake katika mashindano ya majeshi duniani na kupata ushindi mzuri wa kutia moyo na kutia chachu kubwa. Anafahamu timu ya wanawake ilishika nafasi ya 3 duniani, na pia nitumie fursa hii kumpongeza Rais wa TLGU kwa hamasa zake na wanawake wanajitokeza na timu yetu ilikuwa nafasi ya 3. Timu ya wanaume ilishika nafasi ya 7, lakini ni timu ya kwanza kwenye ukanda huu wa bara la Afrika. Kwa hiyo hongereni sana timu ya Golf Club, na hongera hizi zinatoka kwa mkuu wa majeshi mwenyewe. Maelekezo yake kwa mwenyekiti wa Lugalo Golf Club, amepata taarifa rasmi ya mashindano, mmeonyesha mapungufu yaliyojitokeza, na mkuu wa majeshi na makao makuu ya jeshi yako tayari kutoa usaidizi unaohitajika kwa hasa wa maandalizi ili tuendelee kufanya vizuri kwenye mashindano mengine makubwa mengine ya kimataifa yajayo. Anasema inawezekana. Kama tumeshika nafasi ya 3, inawezekana kushika nafasi ya kwanza. Lingine muhimu zaidi kutoka kwake ni salamu za shukurani na pongezi kwa wadhamini wakuu Vodacom na wadhamini wote wenza. Mlezi anasema mafanikio ya mashindano haya ya mwaka huu hapa Lugalo yasingeweza kufikia kwa kiwango hiki isingekuwa uwezeshaji wa wadhamini wakuu Vodacom na wawezeshaji wenza. Tunawashukuru sana, tunawatia moyo, muendelee kuunga mkono jitihada za michezo Tanzania, na tunaamini kwa pamoja, tushikamana kwa pamoja, Tanzania inaweza kuweka alama kubwa katika michezo duniani. Mheshimiwa Waziri, ili la kwangu la kuchomekea, sikutumwa na afande CDF, nikutie nguvu sana. Tunaanza maandalizi ya AFCON 2027. Tunaona hamasa ya Tanzania nzima, tunaona miundombinu inayokwenda kujengwa, na naamini binafsi na naamini Watanzania wengi wanaamini kwamba tunao uwezo wa kufanya vizuri katika mashindano haya ya AFCON 2027. Naomba Mungu aibariki Tanzania, tuwe na maandalizi mazuri ya heshima, lakini tupate mafanikio mazuri kwenye mashindano haya. Kwa niaba ya mlezi, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki michezo na Tanzania ifanye vizuri katika ngazi ya michezo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.